Macho yangu humwelekea Bwana daima, atanitoa miguu yangu katika wavu. Macho yangu humwelekea Bwana daima, atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Macho yangu humwelekea Bwana daima, atanitoa miguu yangu katika wavu. Macho yangu humwelekea Bwana daima, atanitoa miguu yangu katika wavu.
Mimi ni mkiwa na mteswa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Pendwa taifa la Mungu, leo ni Dominika ya tatu ya Kwaresma ya mwaka C wa Kanisa. Katika nia tulizonazo siku hii ya leo, kwanza tuombe kwa ajili ya Askofu mteule Stefan Musomba ili Mungu amsimike na kumwongoza katika jimbo jipya letu la Bagamoyo. Pamoja na nia hiyo, tuungane pia na Kristo wenzetu. Kristo mmoja anamwombea mmewe afanikiwe kupata kazi katika sehemu nzuri. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kuokoa katika matatizo aliyoyapata. Wanamwomba Mungu aendelee kuwabariki na kuwajalia afya njema, furaha, upendo na amani. Kristo mmoja anamwomba Mungu abariki na kuwajalia watoto wake pamoja na wote waliomaliza vyuo waweze kupata kazi. Pia anaombea wanafunzi wote na wale wanaokaribia kufanya mitihani yao ya mwisho ufaulu mzuri. Kristo mmoja anamwomba Mungu amjalie aweze kukamilisha ujenzi wa nyumba. Pia anaombea walimu wote afya njema na moyo wa kujitoa kufundisha. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa miujiza mingi anayomtendea siku zote. Pia anaomba baraka zaidi. Kristo mmoja anaombea watoto wake baraka na ulinzi wa Mungu. Kristo mmoja anaomba upatanisho wa Mungu kwa wale wote waliowakosea kwa kujua au kutokujua. Pia anaomba amani. Kristo mmoja anaombea wagonjwa wote afya njema. Pia anaombea marehemu wote wa ukoo wa Mlai. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa matokeo mazuri ya semista. Anaomba Mungu amsaidie katika semista ya pili. Familia moja anamshukuru Mungu kwa neema na baraka, inaombea watoto wao, Mungu ajalie kila mmoja hitaji la moyo wake. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza mtihani yake salama. Anamwomba Mungu amjalie matokeo mazuri katika mitihani yake. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai jubilei ya miaka 2025. Anamwomba Mama Bikira Maria wa Mlima Karmeli amsimamie katika nia zake njema. Kristo mmoja anamwambia Michael Mbogautwa afya njema na maandalizi mema ya mitihani ya kidato cha sita. Kristo mmoja anamwambia marehemu Agnes, Nathaniel, Anton na Martha. Familia moja anamwambia marehemu Kalisti Lamshai na Martha Lamshai. Familia ya Msofe anamwambia marehemu Irene pamoja na Pius na marehemu wote wa ukoo wa Msofe na wote wasio na waombezi. Wanajumuiya Mtakatifu Josephine Bakhita anamwambia marehemu Eles Mongozi. Kristo mmoja anamwambia marehemu Edith Matai, pia anaomba kwa ajili ya nia maalum. Familia Didas anamwambia marehemu Peter Msuya na marehemu wote wasio na waombezi. Familia Margaret Nicole wanamwombea marehemu Pantaleo. Watoto Isaac na Lucy wanaombea marehemu wazazi wao na marehemu wote wa ukoo. Gregory anaombea marehemu Priska, Mungu ampokee mbinguni. Kristo mmoja anaombea marehemu Zelfin, Victor, James, Justiana, Asteria, Charles na marehemu wote wa ukoo wa Kashumba. Kristo mmoja anaombea marehemu Elias, Cosmas, Martin, Crescencia, Focus, Grace na marehemu wote wa ukoo wa Kabila, Simba, Zabina, Tembo, Sanga na Wakapinga. Mary Bishanga anamwombea marehemu mdogo wake Abel Bishanga. Familia moja anaombea marehemu mama yao Monica na wazee Gabriel na Asnat, Mungu apokee mbinguni. Familia moja anaombea marehemu Adelina, Vincent, Agnes, Betha pamoja na Gervas na Maria. Familia ya Otto Mwanakatwe inaombea marehemu Josephat na Dismas, Mungu apokee mbinguni. Mama wa familia anaombea marehemu Joshua Kabogo na marehemu wote wasio na waombezi. Pia anaomba neema ya Mungu katika kulea watoto wake. Familia Stanislaus naombea marehemu Anton na Martin pumziko la amani. Pia tuombe kwa ajili ya wagonjwa walioko hospitalini, majumbani, mashuleni. Sadaka ya misa walete uponyaji na faraja. Tuombe pia kwa ajili ya wasafiri walioko angani, majini na nchi kavu.
Wafike salama na katika mwisho mkamilifu wa safari zao. Tuunganishe pia maombi na sadaka yetu ya leo pamoja na sadaka ya Kristo vipate kibali machoni pake. Tuombe pia kwa ajili ya roho za marehemu na parokia yetu. Raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Basi leo katika parokia yetu tunayo furaha kumkaribisha Padre Dominic Mwaluko ambaye anafanya kazi katika prokura ya Damu Azizi Tegeta kama msimamizi wa mali za shirika la Damu Takatifu. Ameshafanya kazi hapa pia Bunju miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo tunayo furaha sana kukaribisha kati yetu, lakini pia tunayo furaha kukaribisha kwaya ya kigango chetu cha Mkombozi watakaoimba na kusali pamoja nasi siku hii ya leo. Karibuni sana.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu. Leo tukiwa tunaadhimisha Dominika ya tatu ya Kwaresma. Ujumbe mkuu tunaopata siku ya leo, Yesu anatuambia tusipotubu nasi tutaangamia. Anatambua ubinadamu wetu, anatambua kwamba sisi nasi katika ubinadamu wetu tunakosa hapa na pale. Tunamkosea Mwenyezi Mungu, tunawakosea wenzetu, na saa zingine tunajikosea sisi wenyewe. Na hivyo ili tuweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na tuweze kupata neema, baraka, wokovu na ukombozi wake, lazima kutubu, lazima kujuta makosa yetu, lazima kumuungamia Mungu makosa yetu. Tusipofanya namna hiyo, na sisi tutaangamia, tutakosa wokovu, tutakosa ukombozi. Kumbe tujiombee katika Dominika hii tunapoendelea na mfungo wetu wa Kwaresma, tunapoendelea nayo mazoezi ya kujikana na kumkaribisha Mungu katika maisha yetu, tutambue udhaifu wetu, tutambue makosa yetu, tutambue dhambi zetu, na hakika twende tukafanye kitubio, tuungame, ili mwisho wa mwisho tuweze kupata neema na baraka na utakatifu ambao Mungu amekusudia kutupatia kupitia maisha yetu haya ya kikanisa na maisha yetu ya kiimani. Kwa mara zote ambazo tumekuwa wagumu wa mioyo kutambua dhambi zetu, kuungama na kumrudia Mwenyezi Mungu, tuanze misa hii takatifu tukijuta dhambi zetu, tukiomba Mungu msamaha. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu uliye asili ya rehema zote na mema yote, ulionyesha kuwa dawa ya dhambi ni kufunga, kusali na kutoa sadaka, uwe radhi kutazama ungamo hili la unyonge wetu, ili wanadamu tunayenyenyekeshwa na dhambi zetu tuinuliwe daima na rehema yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kutoka. Somo la kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 8a na aya ya 13 hadi 15. Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza, jina lake ni nani? Niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Neno la Bwana.
Katikati kiitikio: Bwana amejaa huruma na neema. Nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Maana mbingu zilivyoinuka juu, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 10 hadi ya 12. Ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamiza jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakakaribiwa na mharabu. Basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo na anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Wakati ule walikuwapo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu, nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, La usipozaa ndipo uukate. Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, karibuni tutafakari neno la Mungu ambalo limetufikia siku ya leo. Kama ambavyo nilisema mwanzoni mwa misa yetu hii takatifu, leo tunaalikwa tujitafakari mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yamekaa namna gani, na mwisho wa mwisho tufanye uamuzi wa kufanya toba ili tusiangamie. Na ni ukweli usiopingika kwamba Mungu wetu toka kuumbwa kwa ulimwengu na toka kuumbwa kwetu, Mungu anataka sisi na yeye tukae naye pamoja. Na ndiyo maana kwenye kile kitabu, toka kwenye kile kitabu cha Mwanzo, tunaambiwa Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, kwamba mwanadamu ndio kiumbe chake cha pekee na cha kwanza ambacho anataka ahusiane nacho, aishi nacho karibu, akae nacho milele. Katika somo la kwanza tumesikia huyu Mungu na mwanadamu uhusiano wao ukoje. Kwanza tumesikia kwamba Mungu anatupenda wote, lakini Mungu anatufahamu wote, lakini Mungu anatujali wote. Na ndio maana tumesikia anavyomuita Musa, anamwambia Musa, nimeona mateso ya Waisraeli, nimesikia vilio vya wana wa Israeli, ninajua maumivu yao, ninajua mahangaiko yao, ninashuka sasa niwaokoe. Kwamba huyu Mungu hayuko mbali na sisi, ingawa inawezekana kwa macho hatumuoni, hatumgusi, lakini Mungu yupo na yupo karibu nasi, na kwamba anahuzunika, anajisikia vibaya tunapoteseka, tunapohangaika. Na ndio maana leo anamwambia Musa, ninakuja niwaokoe hawa Waisraeli ambao wanateseka. Mara nyingi katika maisha yetu ya kibinadamu, katika mazingira yetu ya kawaida, na pengine bila kuwa na tafakari kubwa, tunaishi kana kwamba Mungu hayupo, au pengine tunapokutana na madhoruba mbalimbali ya maisha tunaona kabisa kwamba mbona Mungu hayupo, na kama Mungu angekuwepo angesimama katika hili, angesimama katika hili. Somo la kwanza linatuambia Mungu wetu anaona, anajua mahangaiko yetu na yuko tayari kuja ashuke ili aweze kutuokoa. Na nia yake kubwa ya kutaka kushuka na kuja kutuokoa ili tusiangamie, ili tusife, ili tusipotee. Musa anapokwenda kuitikia huo wito na anapokutana na Mungu, anamuona Mungu katika kile kijiti ambacho kilikuwa kinateketea moto, kinateketea lakini hakiishi. Moto unawaka, kuni zinawaka, vijiti vinawaka, na huo mwako umeendelea kwa muda mrefu, lakini ile miti, vile vijiti havipotei, kuonyesha kwamba ule moto haukuwa moto wa kawaida, bali ulikuwa ni ufunuo wa Mungu kwa Musa. Lakini zaidi ya hayo, tukio hilo linatufundisha kwamba Mungu wetu pamoja na kwamba anaweza akachukua sura ya moto, anaweza akachukua sura ya kuchoma, sura ya kuangamiza, lakini yeye huwa haangamizi. Ni kwamba huyo Mungu amejaa huruma. Hata upite kwenye ule moto wake hautaangamia, hautaungua. Kama vile vijiti na ile miti ambavyo ilikuwa inawaka kwa nguvu, inatoa moto mkubwa, lakini yenyewe iko vile vile, haiteketei. Vivyo hivyo Mungu wetu hayupo kwa ajili ya kututeketeza sisi, hayupo kwa kutaka sisi tuangamie, bali yupo akitaka sisi tupone, akitaka sisi tusimame, turudi na tuwe na nguvu na tuwe wapya. Na hiyo ndio sura ya Mungu wetu. Ana huruma, anataka kutupenda, anataka kutuponya. Lakini zaidi Musa anavyomuuliza, anamwambia, lakini wewe ni nani? Unaponituma huko nikawaambia wana wa Israeli kwamba unataka kuwakomboa, unataka kuwaponya, unataka kuwaokoa, wakiniuliza mimi niseme wewe ni nani?
Mungu anamwambia nenda kamwambie, mimi ni Mungu wa baba yako, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Lakini anamwambia nenda kawaambie, mimi niko ambaye niko. Niko ambaye niko, maana yake ni Mungu wa milele, ni Mungu wa jana, ni Mungu wa leo na ni Mungu wa kesho. Mungu wetu ni Mungu wa milele yote. Na hivi anavyomtuma huyu Musa, anakwenda kuwaambia wana wa Israeli kwamba sasa ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuacha dhambi zenu, mrudie Mungu wa kweli, ili Mungu huyo wa kweli aweze kuwakomboa, Mungu huyo wa kweli aweze kuwainua tena. Kama ambavyo binadamu tulio wengi wengi huwa hatuamini haraka haraka, hatuamini haraka haraka, hatuamini haraka haraka kwa sababu tunafikiri kwamba sisi tuko salama, sisi ni wenye haki, sisi hatuhitaji kusamehewa kwa sababu sisi hatuna dhambi. Injili tumesikia inatuambia moja kwa moja kwamba tusipotubu tutaangamia, na kwamba Mungu anaendelea kutupa njia mbalimbali na nafasi mbalimbali tuweze kutubu. Lakini nani anayeziona hizo nafasi? Nani anayeona hilo hitaji? Somo la pili tumesikia Nabii Mtume Paulo anawaambia wafuasi wake kwamba katika ile safari ya wana wa Israeli wote waliokuwa wanasafiri na kuona ile maajabu ambayo Mungu ameyatenda na ile miujiza ambayo Mungu aliitenda, wakafurahi. Sio wote waliingia nchi ya ahadi, wengi waliishia njiani. Anawaambia kwamba yawezekana ukatembea katika matakatifu, yawezekana ukafanya matendo mengi ya huruma, yawezekana ukawa na upendo mkubwa, lakini kama hayo yote unayoyafanya hayajatoka kwenye toba ya kweli ndani ya moyo wako, na sisi tutafanana kama wale wale wana wa Israeli ambao walitembea kule jangwani siku zote na miaka yote ile, lakini mwisho wa mwisho hawakufika nchi ya ahadi. Na ndio maana Mtume Paulo anaishia kwa kusema kwamba anayejiona amesimama aangalie asianguke. Anayejiona amesimama aangalie asianguke. Na hivyo anarudi kutukumbusha kwamba kama kweli tunampenda Mwenyezi Mungu na kama kweli tunapenda kuwa watoto wa Mungu kweli kweli, lazima tuwe na toba ya kweli ndani ya moyo wetu. Musa leo kwenye somo la kwanza alivyokuwa anapakaribia patakatifu, aliambiwa avue viatu vyake. Vua viatu vyako, kwa sababu hapo unapokaribia ni patakatifu. Katika mazingira yetu tunaweza tukasema viatu, lakini pengine katika Kwaresima yetu hii anaambiwa ararue moyo wake, kama ambavyo sisi tunaambiwa turarue mioyo yetu, sio mavazi yetu, kwamba mioyo yetu imrudie Mungu, mioyo yetu iwe na toba, mioyo yetu ione anguko lake na dhambi zake, na hatimaye tukatubu, tujute dhambi zetu. Na hivi katika kuvua viatu huyo Musa anatukumbusha hata sisi kwamba tunapotaka kumkaribia Mungu, tunapotaka kuwa watoto wa Mungu, lazima tuvue viatu vyetu. Viatu vyetu inawezekana mambo mbalimbali, madhaifu yetu mbalimbali, dhambi zetu mbalimbali, tabia zetu mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zinakuwa kikwazo kwenye utakatifu wetu mbele yetu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo viatu tuvivue. Tunaweza tukajiuliza hata kidogo, Musa alivyokaribia patakatifu pake alivua viatu. Sisi tunapokaribia matakatifu ya Mwenyezi Mungu tunakumbuka kuvua viatu. Wangapi mara nyingi tumekuja kwenye meza ya altare ya Bwana hatujaungama ipasavyo. Tunampokea Yesu katika uchafu, tunampokea Yesu katika dhambi. Wangapi pengine tumekuja hata kanisani tu tukagundua kwamba hapa kanisani ni mahali ambapo Mungu yupo, na kama ni mahali ambapo Mungu yupo, basi lazima nianze kwa kutathmini dhamiri yangu, nikiomba msamaha na nitubu. Wangapi tunapokuja kanisani tunawaza kuungama? Wangapi tunapofikia kile kiti cha maungamo Tunawaza kibinadamu badala ya kuwaza kimungu. Ah, yuko Father nani? Leo yuko Father Dominic. Father Dominic ananijua bwana, basi sasa hivi kuungama kwake. Kwa sababu tunaona kile kiti cha maungamo kibinadamu. Lakini tungeona kiti cha maungamo kwamba aliyoko pale sio yule padri. Yule padri yupo kwa ajili ya nafasi ya Mungu, na Mungu ndio amemleta huyo padri kwetu katika wakati huu, mimi nikaungame nijipatanishe na Mungu na yeye awe mpatanishi wangu kati yangu na Mwenyezi Mungu. Wengi tungekithamini kiti cha maungamo na wengi tungefanya toba ya kweli. Leo tunaalikwa kutubu. Leo tunaalikwa kwamba tusipofanya maamuzi ya kutubu kweli, hakika tutaangamia. Wana wa Israeli walikuwa na kasumba mbaya ya kuamini, ya kuelewa. Nyakati zao, mtu yeyote ambaye alikuwa anakutwa na majanga kama ambavyo tumesikia kwenye Injili, wale ambao walikuwa wakisali wakaangukiwa na mnara wakafa, wale ambao Pilato alikasirika nao akawaua, akachanganya dhabihu wao na dhabihu zao akawaua, na wale wote ambao walikuwa wakipata majanga mbalimbali, basi wana wa Israeli walikuwa wanajua kabisa, ehe, hao ndio wenye dhambi hao, wale ambao wanaugua hawaponi, wale ambao wanakutwa na ajali, wale ambao pengine wanakutwa na mikosi mibaya, kwamba hawa wamepata haya yote kwa sababu wana dhambi. Yesu leo anasema hapana, sio kweli. Wale wote wenye majanga, wale wote wenye mahangaiko wako kwenye mahangaiko yao kwa sababu ya dhambi zao. Hapana, anasema mengine ni kwa sababu ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Anakumbusha kurudi kwenye historia ile ya Ayubu. Ayubu pamoja na utakatifu wake, lakini aliingia katika mikasa mingi kwa sababu ya ushuhuda ambao Mungu anataka Ayubu aonyeshe katika maisha yake. Na sisi katika maisha yetu wapo watu wengi ambao wanafikiri njia tunazopitia ambazo ni ngumu ni kwa sababu Mungu hatupendi, ni kwa sababu Mungu hayupo. Hapana, mambo mengine ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Turudi tumwangalie Yesu wa msalaba, ambaye yeye pasipo dhambi yoyote ameteswa mpaka akauawa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wote. Yawezekana na sisi katika njia moja au nyingine, pamoja na haki tulionayo, pamoja na utakatifu tulionao, pamoja na nafasi tulizonazo mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya binadamu wenzetu, yawezekana tukachaguliwa na Mwenyezi Mungu kushiriki msalaba wa Kristo. Kushiriki msalaba wa Kristo maana yake ni kubeba msalaba kwa ajili ya wengine. Na hivyo kuna mateso mengine yanakuja kwa sababu ya nafasi zetu, kwa sababu ya majukumu yetu. Fikiria yule mzazi ambaye ana jukumu, ana watoto 10 pale nyumbani na kipato chake ni kipato cha chini. Huyu mzazi akiangalia kipato chake, akiangalia watoto alionao, akiangalia majukumu alionayo, anasema kwa mwaka nitanunua shati moja tu kwa ajili yangu, na mwaka unaofuata nitanunua suruali kwa ajili yangu. Yuko tayari kutembea na shati moja hata wiki nzima, lakini anasema nafanya hivi kwa sababu hela nilionayo niwalishe watoto wangu, niwapeleke watoto wangu shule. Msalaba wa namna hiyo. Lakini pia kuna wengine ambao wanateseka kwa sababu ya madhaifu ya wengine. Kwenye maisha ya ndoa kuna wengine wanaumia, wanaingia katika mashida, katika mateso na mahangaiko mbalimbali kwa sababu tu mume wangu amenisababishia, kwa sababu tu mke wangu amenisababishia mazingira haya. Na wewe ukija mbele ya Yesu wa Ekaristi, ukija mbele ya neno la Mungu, ukija kwenye Ukristo wako na dhamiri yako inakwambia kwamba mpende adui yako, mpende anayekuudhi, msamehe anayekukosea. Akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Akikunyang'anya kanzu yako moja, mpe na ya pili, mwachie na ya pili. Na hivi kumbe kuna dalili za kila namna. Kama kweli tunataka kutembea katika msalaba wa Kristo, Mkristo wa sasa hivi asiangalie mateso kama adhabu, asiangalie mateso kana kwamba ni ishara ambayo Mungu ananiadhibu au Mungu anipendi au kwamba nina laana fulani. Kuna adhabu nyingine, kuna mahangaiko mengine yanakuja kwa sababu tu ya kuwakomboa wengine, kwa sababu tu tunataka dhamiri zetu ziweze kuwa safi, kwa sababu tunatafuta ukombozi. Na tunapotafuta ukombozi, tunatafuta kuwaokoa wengine, na ndio maana tunavumilia mateso ya wenzetu, tunavumilia mahangaiko ya wenzetu. Masomo haya ya leo yatufundishe hilo.
Lakini kikubwa, ndugu zangu, siku ya leo pia tunapozungumzia kutubu, tuzungumzie chanzo cha toba ya kweli, kwamba chanzo cha toba ya kweli kinaanza na dhamiri ambayo iko hai. Dhamiri ikiwa hai, maana yake inatambua jema, inatambua na baya. Dhamiri iliyo hai ikisema uongo juu ya mtu mwingine leo, baadaye hiyo dhamiri inamwambia, lakini leo umefanya kosa, umetenda, umeshuhudia uongo juu ya yule mtu. Dhamiri ambayo iko hai ikifanya ubaya wowote juu ya mtu mwingine, itasema kwamba umefanya ubaya, haipaswi kuwa namna hiyo, na itakukereketa mpaka uende kuungama, itakukereketa mpaka uende kuomba msamaha. Dhamiri kama imekufa, utatukana watu wala hujali, na watu watakwambia mbona umetukana, mbona umefanya hiki kibaya, utaona kitu cha kawaida. Utaiba popote, watakwambia wala haikuumizi. Dhamiri imekufa. Na pengine unaweza kumfanyia kitu mtu mwingine kibaya kabisa, tena wakakwambia omba msamaha, unaambia mbona mimi sioni kosa langu, hivi mimi nimekosea wapi? Dhamiri imekufa. Na vivyo hivyo dhamiri ikifa, hatuwezi kuziona hata dhambi zetu. Mapadri watahimizana hapa, twendeni tukatubu, twendeni tukafanya kitubio. Unakaa unasema hivi mimi na dhambi gani? Ah, mbona mimi sioni? Basi mtoto ambaye toka utoto wake amelelewa kulenga risasi, akafundishwa kumpiga mnyama risasi. Huyo mtoto akikuwa namna hiyo katika kupiga piga kupiga piga, ikafikia hata siku moja akapiga mtu akaua, na akaendelea namna bila kuambiwa, hiyo dhamiri yake kwenye huruma, kwenye uuaji inakuwa iko namna hiyo. Na anaweza akaja akafanya kitu cha kikatili, wala asione kwamba amefanya kitu cha kikatili, dhamiri yake imekufa. Turudi tujihoji, dhamiri zetu ziko hai kiasi gani? Mara ngapi tunawatendea watu ubaya na sisi wala hatuoni na wala hatutambui. Kumbe siku ya leo tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshie dhamiri zetu, aruhusu neema za Mungu zije ndani mwetu, zituamshe, hatimaye tuone ubaya ulio ndani mwetu, na baada ya kuona huo ubaya ulio ndani mwetu tuwe wanyenyekevu kupokea huo ubaya, kukubali kwamba sisi ni wadhambi, na baada ya kuwa wanyenyekevu tuweze kuwa na ujasiri wa kupiga hatua kwenda kutubu, kupiga hatua kwenda kupatana, kupiga hatua kwenda kuomba msamaha, lakini zaidi tuwe na nguvu ya kusimama na kuanza upya. Mungu atubariki, Mungu atupe neema na Mungu atusaidie tuweze kufanya toba ya kweli katika mfungo huu mtakatifu, ili mwisho wa mwisho tuweze kupata utakatifu, na huo utakatifu utusaidie tusiangamizwe, utusaidie tusianguke, utusaidie tusipotee. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja
Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume.
Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, watu hufikiri kwamba shida ya ghafla au balaa ni adhabu ya Mungu mwenye nia ya kuadhibu kwa sababu ya dhambi zao. Lakini Yesu alisema kwamba watu wote ni wakosefu mbele ya Mwenyezi Mungu wanaohitaji toba na hivyo kumwongokea Mungu kila wakati. Tusali tukuitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie. Ee Bwana Mungu wetu, utusaidie kusikia mwito wa kutubu na kujitahidi kujisahihisha katika makosa yetu. Ee Bwana, ujifunue kwa wote walio na shida na kukutambua katika mahangaiko ya maisha yao. Ee Bwana, utupe neema ya kutambua kwamba tumekukosea na utujalie nguvu ya kurudi kwako na kuacha njia ya dhambi zetu. Ee Bwana, ulainishe mioyo ya watu wakaidi na wakorofi wanaodhani kwamba hawahitaji kutubu ili kuanza maisha mapya kwa neema yako. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utusaidie kwa nguvu yako kuacha njia zetu zinazopingana na amri zako. Ee Bwana, uburudishe mioyo yetu kwa neema yako ili tufurahie furaha ya kuongozwa nawe. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. Tusali sala ya Jubilei. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, viamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili. Mbegu hizi ziubadili kutoka ndani ubinadamu na ulimwengu wote, katika tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, ambapo zikishashindwa nguvu za uovu, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na imwage juu ya dunia yote furaha na amani za mkombozi wetu. Kwako Mungu unayetukuzwa milele, iwe sifa na utukufu milele na milele. Amina. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu zangu, ni sadaka yangu na yenu ipate kukubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, ukiisha kutulizwa na dhabihu hii, utujalie ili maadamu tunakuomba kusamehewa dhambi zetu wenyewe, tufanye bidii kuwasamehe ndugu zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipomwomba mwanamke Msamaria ampe maji, alikwisha mjalia paji la imani. Alipenda kuionea kiu imani ya yule mwanamke, hata akamwashia moto wa upendo wa kimungu ndani yake. Kwa hiyo nasi tunakushukuru na kutangaza uwezo wako pamoja na malaika wako watakatifu, tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu kwa namna ya pekee hawa ambao tumewaleta katika altare hii takatifu. Wewe umewaita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Mtakatifu Maria Matias, Mtakatifu Francisco, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Dominiko na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitambua agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu ninawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tazama tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane sasa amani ya Kristo.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za dunia. Heri yao wanaoitwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili kuja kwako, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Nitakushukuru Mungu wangu, mbele ya miungu nitaimba zaburi. Nitasujudu nikilibamili hekalu lako takatifu. Nitasujudu nikilibamili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, uaminifu wako. Nitakushukuru Mungu wangu, mbele ya miungu nitaimba zaburi. Nitakushukuru Mungu wangu, mbele ya miungu nitaimba zaburi.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea mana ya siri ya kimungu na kushibishwa kwa mkate wa mbinguni tungali bado hapa duniani. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili yaliyotendwa ndani yetu na sakramenti hii yatimizwe kwa matendo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Basi karibuni tusikize matangazo leo, Dominika ya tatu ya Kwaresma.
Usafi, usimamizi na vipaji. Misa ya kwanza tunawashukuru jumuiya Mtakatifu Simon Stock. Dominika ijayo ni zamu ya jumuiya zifuatazo: misa ya kwanza Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, ya pili Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na ya tatu Mtakatifu Teresa wa Avila. Jumuiya zitakazofuata ni jumuiya ya Mtakatifu Timotheo, Mtakatifu Thomas More na Mtakatifu Tito Blandisma. Mkutano wa halmashauri ya walei parokia utafanyika leo mara baada ya misa ya pili. Tunawashukuru VIWAWA kwa kutuongoza katika masomo ya njia msalaba Ijumaa. Ijumaa ijayo ni zamu ya Utoto Mtakatifu wakifuatiwa na UKWAKATA. Semina ya wanaume wote hapa parokiani itafanyika tarehe 29 mwezi wa 3 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Kila jumuiya inaombwa ijitahidi kuwa na wawakilishi wa kutosha. Semina mlezi wa vijana Father Paul Malewa anawatangazia vijana wote kwamba kutakuwa na semina kwa vijana wote hapa parokiani tarehe 1 mwezi wa 4 saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Basi wazazi na walezi na viongozi wa jumuiya na kanda tunahimizwa basi tuwakumbushe vijana na kuwapa nafasi ya kushiriki katika semina hiyo. Ziara ya Jubilei itaendelea tena tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu katika kanda ya Mtakatifu Filomena. Basi tunaendelea kukumbushwa kwamba semina ziara hii inaanza saa 12:30 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Basi wale wanakanda wanaombwa kufika eneo la ziara mapema ili tuweze kuanza mapema na kumaliza kwa wakati. Lakini pia ziara hii katika kundi la kwanza zile kanda 7 tutahitimisha tarehe 10 mwezi wa 5. Muda tutafahamishana, ila itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 5. Na wanakanda na waumini ambao wamepata zile bahasha zitarejeshwa siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 5. Basi kwa kipindi hiki tuendelee basi kuweka kidogo kidogo, hata akifika wakati huo tunakuwa tumeweka kiasi cha kutosha cha kumtolea Mungu. Tunawakumbushana waumini kusubiri wanaotoka kwenye misa iliyotangulia watoke, ndipo nasi tuingie. Hii itatusaidia kuepusha kusukumana katika sehemu za kuingilia na kutoka. Dominika ijayo tarehe 30 mwezi wa 3, baada ya misa ya pili tunatarajia kuwa na mkutano wa utume wa Fatima jimbo la Dar es Salaam, ambao wameomba kuja kufanyia mkutano huo hapa kwetu Bunju. Pia Dominika ijayo tarehe 30 mwezi wa 3, marafiki wa Radio Maria watakuwa na kikao mara baada ya misa ya pili. Matoleo katika misa Dominika iliyopita 4,568,150. Pia tulipokea fedha za kigeni dola za Marekani 5 na Arab dirham 20. Sadaka ya kapu la paroko 1,267,750. Ununuzi wa eneo 65,000, mavuno parokia 550,000, shukurani 7,000 na sadaka ya ubatizo kwa ajili ya Geza Ulole 248,000. Jumla 6,705,900. Tunashukuru wote kwa matoleo haya na Mwenyezi Mungu awabariki na kuwazidishia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi pia leo tumesali na ndugu zetu kwaya kutoka Kigango cha Mkombozi. Basi ningependa nimkaribishe kiongozi wa msafara au kiongozi yote kwa ajili ya kusema neno kutusalimia kama mmejiandaa. Karibuni. Tumsifu Yesu Kristo.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Baba Padri, mapadri wote, katekista, watumikizi wa altare, uongozi, kamati tendaji parokia, viongozi mbalimbali wa jumuiya, itifaki imezingatiwa pamoja na waumini wote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, na ndio asili yake, wala haiwezi kubadilika. Asanteni sana. Basi kama wanakwaya kutoka kigango cha Mkombozi, tunamshukuru Mungu kufika leo hapa parokiani kusali pamoja nanyi wanaparokia wenzetu. Kuanzia tu kigango ni mara yetu ya kwanza kama kwaya kuja kusali pamoja nanyi. Hivyo basi tunamshukuru sana Mungu kwa neema na mapaji ambaye ametujalia kutufikisha siku hii leo hapa na kuimba pamoja nanyi, kusoma neno na kutafakari pamoja. Pia napenda niwapongeze waamini wote kwa kazi inayoendelea ya ujenzi wa kanisa la kudumu kuanzia mwanzo lilipoanza mpaka sasa lilipo. Kikweli linavutia sana, hongereni sana. Na pia waumini mbalimbali katika jumuiya na kanda kujitoa michango hiyo, maana nyumba tunayoijenga si ya mwanadamu bali ni ya Mungu peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi zidi ya kusali pamoja, pia tungependa tuambie jambo moja ambalo tumelileta hapa, si vizuri tukaenda nalo, maana lazima tushirikishane tone la upendo. Tuna albamu yetu ambayo tumerekodi audio, lakini mpaka sasa tumefanikisha kurekodi audio, tumebakiwa na kufanya video ili tuweze kuzindua albamu hiyo na iweze kuuzika kwa ajili ya uinjilishaji. Tumepelea kiasi cha shilingi milioni 4 kulipa deni la studio pamoja na malazi katika kutafuta location za kutafuta maeneo ya kufanyia video, documentary na mengineyo pamoja na malazi. Gharama ni milioni 4. Hivyo basi, kwa lazima hii tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kutimiza lengo hilo. Tunaomba ndugu zetu, waamini wenzetu, wana parokia wa Bunju, sisi kwaya kutoka Mkombozi tunawapenda sana kuanzia mwanzo tulipotoka mpaka sasa. Tunaomba msaada wenu kwa chochote kile ambacho Mungu amekujalia, ulicho nacho si kidogo, mkatusaidie tuweze kuchangisha ili tuweze kupunguza walau kidogo, ili kazi ya Mungu katika uinjilishaji iweze kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi Mwenyezi Mungu awabariki, palipopungua apaongeze kwa uwezo wake. Sisi bali mapenzi yake yatimize. Tunawatakia afya njema. Asante.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.